Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Baba, tulikuita ukaitika, ukawaponya hawa wagonjwa. Shida tulizokuletea Mwenyezi Mungu ulizitatua. Tulishindwa la kusema, shukurani zetu hazitoshi, lakini tunasema Mwenyezi Mungu uhimidiwe milele na milele.
Asante Mungu.
Asante Mungu,
Asante Mungu.
asante Mungu, Wewe ni wa ajabu,
Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
wewe ni wa kutisha,
Asante Mungu.
wewe ni wa kudumu,
Asante Mungu.
watetea wanyonge.
Haya ni matendo yako makubwa.
Nimeamini
Asante Mungu.
kuna yale mengi umeyatenda ambayo hatungeweza kutokana na nguvu zetu, pesa zetu hatungeyaweza, lakini tulipoliita jina lako wewe uliyakamilisha. Wewe Mungu, asante, asante, yeah. Nasema asante Baba,
Asante Mungu.
asante, asante, Tumekosa maneno ya
Asante Mungu. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
Machozi yetu toka,
Asante Mungu.
machozi yanitoka
Asante Mungu.
kwa matendo umetenda.
Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
Tulipoona matatizo yametuzidi, tukaona tumefika mwisho. Ulikuwa mwanzo wako kutuosha, kutuvisha, kuturejeshea afya zetu. Wale ambao hawakuwa na nyumba, tumeona Mungu ukiwapa, tunasema asante.
Asante Mungu. Asante Mungu. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
Mungu unayeishi, ulikuja mwenyewe,
Asante Mungu. Asante Mungu.
umetimiza lengo.
Haya ni matendo yako makubwa.
Asante Mungu,
Asante Mungu.
Mfalme wa wafalme. Asante Mungu,
Asante Mungu.
wewe Mungu,
Asante Mungu.
wewe Baba,
Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
unawakumbuka wanyonge, unawapanguza machozi, unawatembelea yatima,
Asante Mungu. Asante Mungu. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
wale waliotengwa, waliokataliwa, wale wanaonewa Mungu.
Asante Mungu. Asante Mungu. Haya ni matendo yako makubwa.
Oh Baba,
Asante Mungu.
yeah, hallelujah.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese Nyasaye ore igoro ere naroche keria yogokora genderera gokora maya gwakorire sokonyara otigere Nyasaye ore igoro nochogese amatunda yogokora maya ande onsi nigo gokora tikwanya konyora monto kogote
Naki? Nore?
gwakorire buya Nyasaye ore igoro.
Naki karaikaransa eh? Oyo yaya, karaikaransa aye torakwana.
Nkwa eh.
Habari ya amatuko?
Bwairire,
Nachete aa nakonyora, nkwaigwete nachete aa?
Naigwete
Mbagotebetie? Eh, mbagotebetie erieta?
erieta nteno,
Ndoche nobwatete, aye na omokali sana erieta Deno mbuya sana.
nabo bantebetie,
Bono rero twatara, twacha korarora naki eproject eria ng'ai yaikire.
Mbuya mono ase ogocha.
Eh, naki eproject ere? Yaerire?
Nege mbagendererete, nabo oratare torare,
Egendererete. Igo toratare igo oratotari?
Sawa.
Riria nachete naki amarieta naki?
Charles Nyandwara Michieka, Nyandwara Michieka,
Charles Nyandwaro Michieka. Bono riria nachete egasi gwachiete, ngachia koganya tata gose norete kende na tobeka monwe.
Eakabarua nkonyora.
Yaani agachae karosetiwe gato karagatiga togateba ng'a omogaka nere gagocha tiga asibe monwe omo.
Mbono mbuya, omwana naigwete omwana orenge aa, nkwaigete aa mbantebeti.
Eh. Ehe, okay. Enachete by the way, eh, bono naki tokora ng'a twatara torayiora, torore naki ng'ai gwaikirie egasi.
Mbuya,
Toende koratoire koratotaria gochia oo.
Mbuya mono ase ogocha, Nabo naigwete, mbuya, Buna mogendererete, inche ndoche na mbuya.
Tari bo? Igo gwa appreciatiri gwaakire mbuya mono, eh, sawa. Eh. Igo maega yaito ore.
Inde motwe magega.
Sawa, toende bono, toende oratotari torarora ng'a ng'ai eproject eigete.
Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh. Era nabari bakorera, era nabari bakorera, baechitakana ekere kiabo, baechitakana ekere kiabo, baechitakana ekere kiabo, baechitakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge bachandegete batabwati obokonyi batarere baomoyo. Bale bare nyagitari barwarete mono nonye n'abairi tibanya gochika barora batarere baomoyo. Bale bare n'emechando naende emenge nonye n'endagera tibabwatia bakoria batarere baekende. Batarere baomoyo, batarere baomoyo, batarere baekende, batarere baomoyo.
Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa. Era nabali bakolera.
Basi mpenzi mtazamaji, nataka nikushukuru sana yule ambaye tumeweza kushirikiana kidogo tangu tuanze. Nilikuja hapa I think last week, eh?
Yeah.
Tulikuwa hapa last week, ni wiki moja tu imepita. Is it a week ama some days?
A week and some days.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, wakumbuka ile nyumba ambako tulikuwa last time na tukaweza kuongea na mama ambaye tulipata kwa nyumba na tukaweza kuomba kwamba tunataka msaada, kila ambacho tumepata kidogo, tuomba tena tupate zaidi ya kuongezea, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mabadiliko yameweza kuonekana hapa. Kuna nyumba moja hapa, nyumba ndogo ambayo umeona ambayo tunaita kitchen, na kuna nyumba kubwa kule ambako tutakuwa tukilala sasa. Ni nyumba nzuri sana na imeweza kutengezwa vizuri. Kazi yote imeweza kusimamiwa na huyu MCA.
You know what?
Unajua mtu akipewa kazi na kazi aisimamie vizuri, kazi ionekane, wewe ni kiongozi. Yeah, si oh.
Kiongozi lakini si MCA.
Mate baza kwana MCA we area jaga kukurwana.
Agukondwani. I can be more than that.
Sasa haya. Sasa huyu mwanadada ameweza kusimamia kazi na kile kidogo ambacho tumepata na kazi yenyewe inaonekana vizuri sana. Sasa acha nimpe nafasi ajitambulishe tena majina, kwa sababu kile ambacho tuliweka last week uende kaa kwamba hukukiona na ujue kule ambako tuliko. Wakati wake ajitambulishe kwanza na atuambie kwamba ni nini ambacho kimebaki, ni wapi ambapo tutaenda tena kuomba usaidizi tena, ama kazi yote iko shwari, kazi imeisha.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Na kwa majina ni Nancy Ombega. Na washukuru sana kwa kazi mlioifanya.
Yes.
Tumeweza kumaliza nyumba mbili, hata kama hazijakamilika vile, lakini ile kidogo yenye tumepata tuwashukuru, na mnaweza endelea na mchango ili tuweze kutengeneza hizi nyumba katika standard zenye wataweza kumanage.
Okay.
Nashukuru.
Karibu sana. Kwani huna maneno ya kuongea?
Sina maneno kuniuliza. Mimi napenda questionnaire. Interview.
Sasa hapa wapi choo?
Choo iko huko.
Imechimbwa.
Imechimbwa lakini haijakamilika.
Okay. Ni nini kimekosa? Oh, sawa sawa. Najua hiyo ndio tunaangalia kwanza kwamba kuna choo na mambo yote kwa sababu Aha, okay.
Unaweza fika huko uiangalie. Ama kutafuta basi.
Choo ndo kila kitu katika familia. Kama hamna hiyo, basi kazi sio nzuri, na uende kaa kwamba majirani watateta sana kwa sababu wanasema mazingira sio safi. So ndo choo inaendelea na ni refu sana. I think kwenda kesho, kesho kutwa itakuwa imekamilika. Hapa pembeni tuko na viazi vitamu, wale ambao wanapenda viazi vitamu vikichongwa vizuri. Siku hizi nimeona kwamba wachemushi wanaweka kwenye, wanakausha, inakuwa kama chipo. Lakini sasa nasikia kwamba sio zetu hizi, ni za mtu ambaye alikuwa amekodisha hapa na wakaweza kununua unga wakati huo. By the way, nani alikodisha? Baba?
Alikuwa mgonjwa.
Baba, ulikuwa mgonjwa?
Alikuwa mgonjwa zamani.
Hebu songa hivi. Ulikuwa mgonjwa ukakodisha.
Kukodisha lakini anatoka atakuja kutoka.
Ni lini atatoka? Ulikodisha kwote? Hii shamba si yako,
Hii ni yangu, saa hii ni yangu zamani.
lakini umekodisha yote samani. Sasa hata hii mahindi ni ya mtu ambaye alikuwa amenunua? Ni ya mnunuzi? I thought ni mahindi yako. Okay, sasa atatoka lini?
Si akimaliza hiyo
Huwezi mpembeleza tumupatie tu. Kwanza ulikodisha pesa ngapi?
ni kidogo, sio mingi,
Ni kidogo how much? Kama 10,000, 5,000?
sio 2,000, sio mingi, 2,000, 3,000.
2,000. Sasa si umwambie tumuongeze 1,000, eh? Tumpatie kwa 3,000. Eh? At least akuachie shamba, akuachie na mahindi kidogo na tujue kwamba gharama yake ya kulima na kupanda ni ngapi. Unaweza ongea naye?
Nataka kuongea na yeye jioni kabisa.
Ongea naye jioni kabisa uniambie tumpatie hata kama ni 2,000 ama 5,000, akuachie viazi, akuachie na kashamba ndo watoto wasije Wakaenda kuvuna mahindi ya wenyewe, sio? Sawa sawa, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, hapa kijijini tuna changamoto nyingi sana na haswa hatuwezi tukazimaliza, lakini tunajaribu kule ambako tunaweza. Yule ambaye anasaidika anasaidika, sio vyote ambavyo tunaweza tukavifanya vikakamilika, lakini kule ambako tunasongeza kidogo kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka kushukuru sana ndugu zetu ambao wamesimama nasi, wanakijiji walikuwa wameanza, lakini ikawa kwamba mradi huu umekwama kwa sababu pesa sikuwa zinatosha. So nataka niwashukuru sana kwanza wanakijiji wale ambao waliweza kuchangia, na jambo la pili nipate kuwashukuru wale ndugu zetu haswa ambao wamekuwa wakituma hela kidogo kidogo, na huku ndiko ambako tumefika, na bado tunaendelea kwa sababu baada ya kumaliza madirisha na kuweka milango, kuna mawili matatu labda yatakuwa yamebaki kwenye familia hii, hata kashamba kamekondishwa. So tukipata mahindi gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, watakuwa wamesonga songa na waweze kuadopt yale maisha yao ya kawaida. Na nilikwambia kwamba kuna msichana yule ambaye labda atakana asome, kama utakuwa pale na uweze kusimamia karo yake itakuwa vizuri. Ijapo kuna mtu ambaye aliniambia kwamba nataka huyu dada aende akakae naye na apate kufunzwa kule, sijui. Nitamuuliza baba na mama, wakikubali na dada ako hapa, basi tutafanya hiyo processing yote, tukiongea na chifu mambo yote yapate kuwa shwari. So yeyote ambaye aliniambia kwamba nataka dada, najua kwamba ujumbe umefika na umeyaona hayo. Kwa sasa nataka nikuage na kukuambia kwamba msaidie mwenzio akiwa hai. Usiangalie kama baba unavyomwangalia hivi, usiangalie mtu ambaye ana kitambi kama mimi, uangalie mtu ambaye ako na sura kama mwingine, uangalie mtu ambaye mnaweza anatembelea gari. Msaidie mtu jinsi ambavyo umempata, awe chokora, awe wazimu, awe mwizi, awe nani. Hata mwizi ukimpata akipiwa, msaidie tu, huenda kesho akabadilika ama akabadili tabia na akawa mtu mzuri katika jamii. Nataka nikuage na kukuambia kwamba Mungu apate kukubariki, ila kuna wale ambao labda hawatakangi kufungiwa nje, wanasema kwamba hata mimi ningejua mapema ningetoa kakitu at least kapate kushikilia mahali. Ukiangalia mzee jinsi ambavyo amevaa, unaona ni msimu wa baridi, kamvua kamenyesha, na huenda ikawa kwamba hana nguo. Ukiona hata mfuko shati, mfuko mkubwa kweli, ukiweka mahindi kama gorogoro moja itatosha. Hiyo inaonyesha kwamba zile nguo ambazo anavaa sio, ni mapungufu kidogo. Sasa nakuomba kwamba kama uko pale na unataka kuchangia, nashukuru ndugu yangu nani anaitwa yule ambaye ni Evans. Evans Mose aliniambia kwamba kipindi hichi ndege zikianza kuja ataweza kutuma nguo ambazo labda tutaweza kupeana na wale watu wengine ambao hawana. Na wewe kama uko pale una zile nguo, kuna wale ambao wananunua nguo ile misimu ambayo labda ni ya baridi na joto joto, watoto wamekuwa wakubwa, nguo ziko pale, ziko kwa nyumba, tuma, weka ndege zikuje tupate hapa ili tupate kusaidia jamii kwa njia moja ama nyingine. Mungu atakuwa naye amekukumbuka kwa sababu umesaidia mahali. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Na kabla nimalize kabisa, dada ana jambo nasikia ananiambia hatujamaliza. Hebu sasa watazamaji, najua kwamba wengi wamekupigia sana na wamekupongeza kwa kazi nzuri, na kuna wale ambao wametoa mchango wao kwenye WhatsApp ile ama kwenye kikundi kile. Labda una jambo moja ambalo ungeweza kuambia wale ambao wametusaidia, na haswa waambie kile ambacho kimebaki. Labda kuna mtu ako pale na anasema kwamba mie nataka pia nichangie kitu kidogo, tusimfungie nje kwa sababu watu wanang'ang'ania baraka. Kuna ile wimbo ulikuwa unasema ng'ang'ania. Unajua dadangu, ulikuwa umesema jina linaenda Nanzi. Sasa Nanzi, kuna wengi wale ambao inakuanga vigumu kwao kuamini kwamba pesa ikitumwa kule mashambani itafika. Na kuna wale hata wale wa village wanakupa pesa na wanasema itafanya kazi hii. Kuna wale wengi ambao labda wanasema mengi wakati mtu ambapo amepewa pesa kufanya kitu fulani. So mimi nakupongeza kwanza sana. Na kuna wale pia nao walituma. Unajua watu wanatuma wakiwa na mioyo mingapi? Miwili. Hawaamini kama jambo litafanyika, lakini nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Sasa jinsi ambavyo nimeuliza kwamba wako pale na wanasema kwamba ni wapi kamebaki kashida ama kakitu tumalizie. So jambo la mwisho ndo tupate kuaga wapenzi watazamaji hao.
Jinsi mlivyoitazama ama mlivyozitazama hizi nyumba hazijakamilika vizuri. Bado kumwagiliwa chini.
Okay. Ulikuwa unataka cement.
Na huu ni msimu wa baridi.
Oh, ndo maji yasiweze kuchipuka tena chini yapate kuwasumbua, sio? Okay, so ulikuwa unataka umwagilie. Okay.
Na choo haijaisha.
Okay.
Hatuna pesa ya kujenga hii choo tena.
Okay.
Ni kuchimba tu tumechimba. Alafu hawana chakula kwa nyumba, mavazi. Vitanda.
Lakini kile kitanda niliona haijaanguka?
Iko karibu kuanguka.
Iko karibu kuanguka, haijaanguka.
Tuipe hii wiki.
Sasa tuseme msichana ako na kitanda.
Hana.
Baba hana kitanda.
Hana.
Na pia watoto hawana. So vitanda kama vitatu, hakuna vitanda.
In general, hakuna Hakuna.
Kama hakuna vitanda, kama hakuna vitanda inamaanisha kwamba hakuna mattress na pia hakuna shiti zile na blanketi. Na wakipata nzito nzito, unajua mzee kama huyu sasa anataka ile inaitwa duvet. Ajifunike vizuri alale mpaka asahau.
Ndio akumbuka kwa hii dunia pia.
Haya, sasa umesema kwamba chini haijamwagiliwa, alafu vitanda na nguo na mavazi na mattress na hizo vitu zingine. So tuseme roughly unataka pesa kama ngapi?
Roughly tukipata kitu kama 100 hivi itatutosha.
100,000. Itakuwa imemaliza shughuli zote.
Itatutosha.
Okay. Sawa sawa. So, mpenzi mtazamaji, mambo mengine tunasemanga kwamba si tunayaona kwamba makubwa, lakini ni mambo ambayo si makubwa, kwa sababu tunamwaminia Mwenyezi Mungu ambaye ana pesa, matrilioni ya pesa. So hizi kitu kama 100 ni kitu kidogo, wengine ni lunch. So tukisapoti na hii kazi ipate kuisha vizuri, tunasema kwamba Mungu, sifa zote ni zako. So sisi tukisema kwamba tupe sifa, tuheshimu, tuseme kila mahali, tuweke social media, haitasaidia kitu. Tunasema kwamba sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye ambaye anayeweza yote. Na muda mwingi tumekuwa tukiweka klipu, watu wamekuwa wakichip in, wamekuwa wakisaidia. Mimi kama mimi Dennis nasema kwamba sio mimi ama sio Mwamogusii TV, ni Mungu, kwa sababu Mungu asipokuguza utoe, hamna mabadiliko yoyote ambayo yatakayofanyika hapa. So mimi hamna kitu ambacho najipigia kifua niseme kwamba mimi Deno nimefanya mengi sana huko village. Hamna kitu nimefanya, lakini Mungu ameweza kuyafanya yote, na ndio maana kila wakati namtaja Mungu na kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo umeweza kuyafanya. Kama si Mungu hamna chochote. Huenda tukaweka clip kikawa pale na hakuna mtu ambaye atakayeangalia, hakuna mtu ambaye atakayetoa hata shilingi moja, lakini Mwenyezi Mungu anawaguza na nyinyi mnakuwa wa msaada sana na mnatoa. May the Lord bless you. Papa, naki bono kwagoteba? Ogwateba omonto oyo ngokwana ore nere marogoba.
Eh.
Tomoe ile ngoro oche tokomoa.
Ng'ang'are, ng'ang'are.
Moebereri motebe naki tomogorie ebinto ebi.
Ng'ende Ntebe na inche nkorigereria narora mbuya, Nyasaye na omonene.
Eh. Eh. Bono oroche buna chinyomba chiamesire iga omochie omesire omochie okorokana buya buya buya, naki ogoteba?
Mbuya ngoteba.
Naki oigwete bono? Eh?
Mbuya.
Osoka iga aria otebe omogaka ng'a nomaete nonye inche bwone amabati akomesa buya, eh, omonto oria ogochaete, atige gogochaya.
Taifa nario ebinto bia smile.
Sawa sawa, sawa sawa. Tiga nomore na oyo na omwana omuya. Bono, eh.
Na omwana omuya. Mama nere nkwamaete bono.
Ki? Mama omino? Yaya, ng'ai are? Omong'ina, naye ire ng'ina? Ke ke ke, ah, nere omonene? Abande ng'ai bare? Eh, obwagachi, igo na ebundi ogokumba chinyomba. Asante. Eh, tari bo? Ng'ochi torobeti? Ng'aki oigwete? Koraiririata.
Nyigwete enkoro ekona goaka Yeso.
Sawa sawa.
Eh, Eh.
Bono tiga togende iga, omwana oria nkobatebia inde akoe siringi 200 ogore esukari, At least naye otwere matensi.
Eh, asante. Tata mbuya mono.
Gose bono?
Asante.
Eh, bono tigara buya.
Eh. Eh.
Lakini naende buna tokoenda iga buna riria twatebete ng'a ntoirane, naende nabo torabase koirana gocha torore naki, ng'ai ebinto ebi bionsi biaikire.
Igo.
Buya sana.
Buya sana.
Tigara buya.
Omonene abasesenie.
Tata togati mbuya. Buya sana, buya sana. Naki oigwete? Mambia, mambia nari ekanisa? More tayari?
Ntore tayari.
Togende ekanisa? Okay. Bono omwana oyo, omonto naronde nere ataete amoire asome, naki mbwanche? Gose nere ogotoma toma? Lakini tari gochi korera, tari korera.
Tari korera.
Eh.
Ogosoma.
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 Eh, mbaye notagete asome akore esukuru.
Ogosoma.
Bono ikaransa na omong'ina, mokwane mokoigwana, omosubati omomoe richibu. Sawa sawa.
Nere nkete ng'a nakabwate enamba eywo ya omonto oywo, bono nere natorigerereti, atorigerereti iga iga, aake esimi agoakere esimi, alafu nabo mokobanga. Mogoteba mosapoti kare iga iga ni sawa, mogoteba moire asome, sitakuwa vizuri. Ekanisa ngai? Eh?
Nyansaki Methodist.
Nyansaki mogochia? Okay. Ogotera kwa Nyansaki mokomaete nonye na okomo? Eh? Catholic? Eh. Methodist? Oh, buya sana. Bono mokogenda mambia mogonkwania pastor? Eh? Naende nkobande esadaka mochie monduranere mambia. Itakuwa vizuri? Buya sana. Aye bono baba, kwana eng'ana eyemo. Una neno? Omong'ina naro ontebetie, ng'e oyo siringi 500, eh? Ebinto mbire agokogorera. Naki okomotebia? Akorokwa naki bono akorokwa gaki, ache arore ase ekiribu ng'a ting'oinyoreti nonye na erieta tagonkumia. Akorokwa Margaret. Margaret kutoka Mombasa, Margaret kutoka Mombasa, tuko hapa na ripoti imefika, so muna twakwanete this lady ata take care of that. So manya ng'a bono notora na omwana oyo amekubali, ameitika, na naende gogosangia echinde Margaret naende otome 500 chibe nonye na elifu. Aria amang'ana akoba buya rende, naende eduvet nere oanchete koragorera abanto obagorere nabarabwo eduvet eyemo, itakuwa vizuri. Egere bono amang'ana aya embeo kere embura etwete bobe, bana kwebisa baminto bana bagoteba ng'a Yeso oyo, Yeso omoyo are. Bono rende togotigana nini? Eh? Bono enyomba eye gote mocha gokora chinko, omonto abasa kweba naende asangie orarire, tari bo? Bono riria tokwaneti riria twarenge rogoro iga aria omogaka nakwana, bono abanto baria batorigerereti iga naende batokonyire bagatoikera ase twaikire, bakere mbuya mono, gose batebe kende gionsi.
Nyasaye abasesenie.
Amang'ana aya moka, nabo ng'ana igo. Sawa sawa, basi amesema kwamba Mungu awabariki. Kuna mambo tunaongea na saa zingine wengine wanachukulia kama mzaha. Mtu anaweza ongea Mungu akubariki na Mungu akubariki kwa kweli, kwa sababu lile jambo umetenda yeye ndiye anayejua kule ambako mmemtoa na kule ambako mmemweka. So kama amesema Mungu akubariki na Mungu awabariki, na mimi naongezea kusema kwamba Mungu apate kuwabariki. Najua unauliza namba ya simu. Hawa hawana simu ya kutumia. Tumekuwa tukitumia simu ya dada. Nataka aje atupatie namba ya simu, alafu kisha baadaye tutawaaga. Na ikiwa kwamba you want to be part of these blessings, kuwa wa baraka. Na kama kuna wale ambao nguo zimekuwa kubwa, wengine nguo zimekuwa ndogo, nguo zimejaa kwa nyumba, tumana, weka ndege, weka kwa meli, uwe Katari, uwe wapi, uwe South Africa. Haya, tumana. Toa namba ya simu tutumiwe nguo. Kwani iko nini?
0724 552 655.
0724 552 655. 07 24 552 655.
24 552 655.
Najua watu wanafikiri hujasoma, waambie kule umefika.
Nimefanya degree.
Huyu amefanya degree. Kwa majina nini? Majina ya M-Pesa.
Nancy Ombega.
Majina ya M-Pesa ni Nancy Ombega.
Nancy Ombega.
Ukipita barabara hii ya ni wapi?
Moringa Msengera.
Omoringamu Sengera, ufike ndani ukuje hapa. Unajua kuna wengine wanafuata, wanasema kwamba tunataka tuende tuone wenyewe na tuwapee labda kwa mkono. Kuna wengine yani wanataka tu nao kufika wawasalimie, so wape direction vizuri. Mtu anatoka Kisii town ndo huyo Ogembo anafika Moringamu,
Anafuata barabara ya Omoringa Msengera.
anashika barabara Moringamu, akifika hapo
Sengera. Akifika hapo afike mahali inaitwa Nyansakia 2 Junction.
Nyansakia 2 Junction.
Yaani enamba.
Aha, enamba iguru iguru.
Enamba.
Egabo ringe namba ngai oikire.
Akifika enamba hapo sasa amefika.
Aha. Chinamba chisita.
Eh?
Chinamba.
Enamba.
Chinamba cha abantu batamanyeti kobara gose.
Enamba. Signboard.
Oh.
Signboard.
Mbombo ringa ni namba eye misiyo kubatia.
Yaya, enamba eyo.
Haya, enamba yoka.
Haya, mpenzi mtazamaji, na kuaga na kuambia kwamba Mungu wetu apate kukubariki hadi tutakapokutana tena siku nyingine. Siku ya Jumatatu nitakuletea program ama clip ama kipindi hichi cha Msaidie Mwenzio. Siku ya Jumatatu kuna yule msichana ambaye walikuwa wanasoma katika shule ya inaitwaje? Inaitwaje?
Nyamagwa.
Nyamagwa.
Oh, ya. Shule ya Nyamagwa. Kuna wale wasichana walipata accident 4 years ago Katika shule ya Nyamagwa, na mmoja wao akawa kwamba amekatika mkono na mkono mwingine nao umekatika. Msichana huyo anataka msaada. Msaada kitu kama milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4 ili apate kuwekewa mkono, angalau afanye mambo apate kujifanyia, kwa sababu kwa sasa ni mamaka ambaye hufanya kila kitu. So siku ya Jumatatu jitayarishe na kuletea programu nyingine. Hii kule ambako tumefikisha tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ile pesa ambayo tuseme imebaki kidogo, kama unaona mfuko bado kuna kakitu, do something. Nitakuwa hapo siku ya Jumatatu, nitakuletea na nitakuwa hivi. Eh?
Hivyo.
Yeah, nitakuwa hivi siku ya Jumatatu nikikuletea program ama kipindi cha huyo mtoto ambaye aliweza kupata accident. Sina budi kukuambia kwamba Mungu akubariki, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nilo chama ya kinyoroka, mwa kile moja. Eh? Ai, kwana mong'ina naye, kwana emunwa oyomo, tochiere.
Twanchire ase eng'encho ya ogokonya omwana oito.
Yes.
Ase ekeombe kiaino, Nyasaye agenderere kobabokia na kobasesenia, rituko gochia ase erinde.
Asante.
Ritang'ani Dennis, mbuya mono.
Asante.
Ase egasi eria mogokora.
Thank you. Aha. So umeshukuru sana. Mong'ina eng'ana eyemo.
Nyasaye abasesenie.
Asante.
Egasi mwakorire enene. Ochiesete mwamenyete.
Aha.
Yes.
Konya agotwerwa.
Agotwerwa omwaro osoa mpaka egoto.
Gaki.
Yes.
Ndoche nomanyete Egesongo. Ai. Eh? Muri tayari?
Nkobairaneria mbuya mono ase egasi mwakorire.
Yes.
Mwaye niga iga.
Oh, agotwerwa.
konya ngumeti naki Tom ominto
Igo konya.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Ando Mwamogusii TV.